Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo hii tuko jijini Dodoma na hapa tupo wilaya Bahi ambapo leo hii kulikuwa na zoezi la utolewaji wa tuzo kwa waandishi kufuatia mradi wa shule bora, na leo pia kulikuwa na zoezi la kukabidhiwa vyumba 18 vya madarasa, zoezi ambalo limefanywa na waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Lakini hapa nipo na mwandishi kutoka mkoa wa Singida, atajitambulisha majina yake. Lakini mkoa wa Singida umeibuka kinara kuanzia waandishi wa habari za television, lakini pia habari za magazetini. Lakini hapa niko na mwandishi atajitambulisha majina yake. Karibu sana.
Jina langu ni Ferdinand Irunde, ni mwandishi wa habari kutoka Singida, nafanya kazi na Wasafi Media na nimehudhuria hafla hii ya ugawaji wa tuzo za wanahabari waliofanya vizuri katika eneo la kutoa hamasa katika eneo la elimu, na tumeona kwamba mambo mengi yamezungumzwa kwamba kuna mikoa 9 ambayo ilionekana ufaulu uko chini hasa kwenye mitihani ya darasa la 7 pamoja na darasa la 4. Lakini kupitia mradi huu wa shule bora ambao unafadhiliwa na serikali ya Uingereza, waliona kwamba wanaweza wakafanya kitu katika mikoa hiyo ili iweze kuweza kuhakikisha kwamba kiwango cha elimu kinapanda. Na sisi kama wanahabari tulipewa elimu kabla ya mradi huu kuanza kwa eneo letu la Singida. Tumeweza kutembelea zile shule ambazo pamoja na changamoto kubwa ambazo zinawakumba katika eneo la ufundishaji, shule hizo basi zimeendelea kufanya vizuri. Kwangu mimi niliandika makala ambayo ilihusu changamoto ambazo wanakutana nazo shule ya msingi Songa, kadhalika shule ya msingi Minga, ambao wenyewe pale mfano Songa walikuwa na miundombinu mibovu kabisa ya shule, yani madarasa yalikuwa mabovu na walimu walikuwa wachache, unakuta mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi karibu 200. Kwa hiyo baada ya zoezi hilo tumeona sasa hivi tulivyotembelea baadaye, mwaka mmoja baadaye pale Songa niliona miundombinu ilikuwa inajengwa ya shule, lakini nadhani walimu watakuwa wapo wa kutosha sasa hivi kwa ajili ya kuendelea kufundisha wanafunzi. Na tulichokiandika hasa kwangu mimi kwenye eneo la makala hiyo ilikuwa ni kuonesha moyo ambao walikuwa wanauonyesha walimu kuwafundisha hao wanafunzi bila kujali mazingira magumu ambayo walikuwa yakiyapata. Wenyewe waliniambia kwamba moyo kabla ya silaha unaweza kumshinda adui, ndio ambacho walikuwa wanakitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanafunzi ambao wanawafundisha basi wanafaulu licha ya changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo kama walimu.
Asante sana. Lakini wewe unajisikiaje leo hii umekabidhiwa tuzo bwana na waziri wa TAMISEMI eh? Wewe unajisikiaje baada ya kuibuka kinara, umekabidhiwa tuzo, lakini pia tuzo hii itaambatana na shilingi milioni 1.4?
Kwangu mimi nashukuru, si kana kwamba ni bora zaidi ya wengine ambao pengine hawajapata tuzo hii. Nadhani hii inatoa motisha kwa wale ambao pengine hawajaweza kuchangamkia fursa hii. Naweza kusema fursa kwa sababu unaandika kitu ambacho kinaenda kuwasaidia watu, lakini kadhalika kitu hiki kinaenda kusaidia jamii kubwa. Kwa hiyo unafanya hiki, lakini kuna watu wanaku recognize, wanaona kwamba hicho ambacho unakifanya basi ni kitu bora zaidi. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwangu mimi kuweza kwanza kushika hata mkono wa Mheshimiwa Waziri na kunipa tuzo hii, kwangu mimi inaniheshimisha na nitaendelea kuongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba nafanya vizuri kwenye kazi zangu. Asante sana.
Lakini hapa niko na mwandishi kutoka mkoa wa Singida, atajitambulisha majina yake, lakini utamfahamu yeye ni nani na anatokea chombo kipi, ila ameibuka kinara. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Tobias Mwanakatwe, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe na Guardian kutoka mkoa wa Singida. Leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea tuzo za umahiri wa kuandika habari zinazohusiana na mradi wa shule bora. Kimsingi, kwanza naishukuru serikali ya Uingereza pamoja na serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo imeweza kutupatia tuzo hizi ambazo ni za muhimu sana hasa kwa sisi waandishi wa habari. Na kwa mkoa wetu wa Singida tumeibuka washindi waandishi wawili. Kwa kweli ni jambo la kupongezwa, na tunawapongeza pia viongozi wetu wa serikali ya mkoa wa Singida ambao kimsingi wameboresha miundombinu ya elimu, ambao sisi tumekuwa tukiandika habari hizo ambao zote zimetuwezesha sisi kuweza kupata tuzo hii.
Asante sana, lakini sisi tunakupongeza. Hii tuzo ilikuwa ni ndoto yako au ndio imeibuka tu?
Kimsingi haikuwa ndoto yangu, ila tu juzi ile nikapigiwa simu kwamba nimekuwa ni mmoja wa washindi ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kupata tuzo hii. Nawashukuru sana.
Labda kwa kuhitimisha, wewe unajisikiaje?
Kimsingi najisikia furaha sana kwa kupata tuzo hii, hasa ikizingatia kwamba mimi nina takriban mwaka mmoja na nusu tangu nimehamia Katika mkoa wa Singida nikitokea mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuzo hii ni fahari sana kwangu na ni fahari kwa waandishi wangu, na vile vile nampongeza viongozi wangu kwa maana ya mhariri mtendaji Beatrice Bandawe pamoja na mhariri wa habari Salome Kitomali ambao wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kutoa habari ambazo ndio zimewezesha mimi kuweza kushinda tuzo hii.
Asante sana, karibu tena Snadareal TV. Mfuatiliaji wa Snadareal TV Ferdinand Irunde atuambie sasa, yeye kama yeye ameibuka kinara katika utoaji wa tuzo. Karibu tena, tuendelee na mahojiano yetu. Labda neno lako lipi? Neno lako moja ni lipi?
Shukrani sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kuthamini hiki ambacho tunakifanya kama waandishi wa habari, lakini pia tuendelee kuhimizana kama waandishi wa habari tuweze kutembelea maeneo ambayo tunaona yana changamoto na kuweza kutoa hizo changamoto kwenye vyombo vya habari ili viweze kupata msaada mkubwa kwa ajili ya kuinua kiwango cha elimu hapa nchini mwetu Tanzania. Lakini nashukuru sana pia kwa TAMISEMI na waziri wake Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuweza kutukabidhi tuzo hizi, na hizi itaendelea kuongeza motisha kwetu kwa ajili ya kufanya kazi vizuri zaidi.
Asante sana, na sisi tunakupongeza kama uongozi wa Snadareal TV. Kongole nyingi sana.
Asante sana.
Mfuatiliaji wa Snadareal TV, mpaka hapa ndio hitimisho ama tamati ya sisi kufika hapa wilaya ya Bahi jijini Dodoma, ambapo zoezi la utolewaji wa tuzo limetamatika. Mimi ni John Hassan, Snadareal TV.